DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam msikilizaji, pamoja na mengine mengi ambayo utayasikia, utasikia hali ya sasa ilivyo katika mji wa Goma baada ya kuangukia katika mikono ya waasi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezuia zoezi la kuachiliwa uhuru kwa wafungwa wa Kipalestina na wanaoshikiliwa kwenye jela za Israel. Na huko Tanzania, Tanzania na Burundi sasa ni makubaliano ya ujenzi wa reli ya kisasa.
Watafaidika kwa ukubwa sana sana sana, na ujue kwamba sasa hivi kitu kikubwa ambacho ufanyaji biashara ndani ya Afrika, hata ndani ya East Africa, kipingamizi kikubwa ni namna watu wanavyoweza kusafiri au kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Msikilizaji, ujenzi huo utagharimu dola bilioni 2.15. Katika mgogoro wa Mashariki ya Kati, taarifa zinasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezuia zoezi la kuachiliwa uhuru kwa wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa kwenye jela za Israel. Netanyahu amesema zoezi hilo halitoendelea hadi pale itakapohakikishiwa kwamba kinafanyika kile alichokiita kuachiliwa salama kwa mateka. Uamuzi huo wa Netanyahu umetangazwa saa chache baada ya mateka kadha wa Israel kuachiliwa huru huko Gaza. Saumu wa Simba na taarifa hii.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekasirishwa na kile alichokiona kinatokea wakati mateka raia wa nchi yake walipokuwa wakiachiwa huru na wanamgambo wa Hamas katika mji wa Khan Yunis huko Gaza. Heka heka ilishuhudiwa pale umma wa mamia ya Wapalestina ulipokuwa ukipambana kushuhudia makabidhiano ya mateka hao, huku wanamgambo wa Hamas waliojifunika nyuso zao wakiwa na bunduki wakiwapitisha katikati mwa umma huo kuwasindikiza mateka hao saba na kuwakabidhi kwa shirika la Msalaba Mwekundu. Wawili miongoni mwa mateka hao wakiwa ni raia wa Israel, Gadi Moses na Arbel Yehud, na watano ni raia wa Thailand. Na yote haya yamefanyika mbele ya makazi yaliyoharibiwa kwa mabomu ya kiongozi wa Hamas aliyouawa na Israel, Yahya Sinwar. Kundi la Hamas limeliita tukio hili kuwa ni ujumbe wa kuonyesha utayari. Kitendo hiki lakini kimemkasirisha Netanyahu ambaye amekiita kuwa ni tukio la kushtusha. Netanyahu ametoa kauli kali ya kulishutumu kundi la Hamas akisema, na hapa tunanukuu,
Ni ushahidi mwingine unaoonyesha ukatili usiomithili wa kundi la kigaidi la Hamas.
mwisho wa kunukuu taarifa hiyo ya waziri mkuu wa Israel, ambaye hata hivyo alikwenda mbali zaidi akiwataka wasuluhishi kuingilia kati na kuhakikisha tukio kama hilo halijirudii tena na kwamba usalama wa mateka wa Israel wanaoachiwa huru na Hamas unahakikishwa. Kabla ya hapo, mateka mmoja wa Israel, mwanajeshi wa kike Agam Berger mwenye umri wa miaka 20 aliachiwa huru mbele ya kundi dogo tu la walioshiriki kushuhudia katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia huko kaskazini mwa Gaza. Na Israel kwa upande wake ilitakiwa kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha vita kuwaachilia huru baadaye hivi leo wafungwa 110 wa Kipalestina wakiwemo 30 ambao wanakitumikia kifungo cha maisha jela kwa kuhusishwa na mashambulizi yaliyosababisha umwagikaji damu dhidi ya Israel. Pamoja na Israel kutangaza kuzuia kuachiliwa wafungwa wa Kipalestina, imeanza pia kutekeleza marufuku ya shughuli za shirika la msaada la Umoja wa Mataifa kwa Wapalestina la UNRWA hivi leo Alhamisi katika ardhi ya Israel. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika hilo Jonathan Foyler, hakuna hata mtu mmoja aliyebakia kwenye makao makuu ya UNRWA huko Jerusalem Mashariki baada ya kuanza marufuku hiyo.
For international staff, our visas basically were shortened so that they would end today, which is tantamount to being evicted.
Kwa wafanyakazi wa kimataifa, viza zetu kimsingi zilifupishwa muda, kwa hivyo mwisho wake ni leo, ambayo maana yake ni hatutakiwi kuwepo. Kwa hivyo mimi na wafanyakazi waliokuwa wamebakia kutoka nchi za nje tulianza safari leo ya kuondoka kuja Amman.
So I and the remaining international colleagues who were in the compound today, we took the roads, hit the road, and we came to Amman.
Maafisa wa Israel mara kadhaa wamekuwa wakilituhumu shirika hilo kwamba limekuwa likiyatetea makundi ya wanamgambo na kuhujumu usalama wa nchi hiyo.
Ni taarifa yake Saumu wa Simba na hali ya mambo katika eneo la Mashariki ya Kati. Kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kwamba litaendelea na kusalia Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, lililoutoa mwanzoni mwa wiki hii, na limeapa kusonga mbele hadi mji mkuu Kinshasa, huku Ufaransa ikitoa wito kwa wanajeshi wote wa Rwanda kuondoka mara moja kwenye ardhi ya Kongo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa dondoo za mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na uongozi wa waasi wa M23 mjini Goma mchana wa leo, Kundi hilo limesema kwamba kuutoa kwao mji huo muhimu halikuwa jambo la bahati mbaya na kwamba wataendelea kubakia hapo muda wote. Vilevile, waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda wamesema kwamba lengo lao la sasa sio tu kushikilia mji wa Goma bali pia kusonga mbele hadi makao makuu ya nchi, mji mkuu Kinshasa. Akizungumza na waandishi hao wa habari, mkuu wa muungano wa makundi yenye silaha unaohusisha pia kundi la M23 Corneille Nangaa amesema, na hapa namnukuu, "Tutaendelea na maandamano ya ukombozi moja kwa moja hadi Kinshasa," mwisho wa kumnukuu. Wachambuzi wanasema kauli hii inaweza kumaanisha kuwa waasi hao wana dhamira ya kuiondosha serikali madarakani, jambo ambalo litautanua zaidi mzozo huo. Hayo yakijiri, Ufaransa ambayo inaendesha kampeni ya diplomasia kusaka suluhisho la mzozo huo imetaka vikosi vyote vya Rwanda na vya wapiganaji wa M23 kuondoka mashariki mwa Kongo ili kuhakikisha upatikanaji wa amani. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Ufaransa, Christophe Lemoine, amesema hayo baada ya waziri wake Jean-Noel Barrot kuondoka kwa ziara eneo la maziwa makuu kushughulikia mzozo huo. Msemaji huyo ameongeza, na hapa namnukuu, "Heshima na mamlaka ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo si suala la kujadiliana," mwisho wa kumnukuu. Ziara ya Barrot inafanyika baada ya Rais Emmanuel Macron kuzungumza kwa njia ya simu na Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa vyanzo vya serikali ya Kongo, tayari Barrot amewasili mjini Kinshasa ambako atakuwa na mazungumzo na Rais Tshisekedi. Ziara ya Barrot, ambaye nchi yake imelaani vikali kusonga mbele kwa waasi wa M23 kuingia mji wa Goma, inakusudiwa kuunga mkono juhudi kama hizo zilizochukuliwa na Angola na Kenya. Haya yanajiri ikiwa ni siku moja tu tangu Rais Tshisekedi kuhutubia taifa na kuelezea kile alichosema ni utaarifu wa jeshi lake kupambana na waasi wa M23 na kuyarejesha maeneo yote wanayoyakalia. Kwenye hotuba hiyo ya kwanza tangu M23 waitwae Goma, Tshisekedi alikosoa vikali jumuiya ya kimataifa kukaa kimya na kuto kuchukua hatua, akisema jumuiya hiyo inaangalia tu kwa macho wakati hali inazidi kuwa mbaya mashariki mwa Kongo. Tshisekedi alikataa kushiriki mkutano wa dharura wa jana uliokuwa umeitishwa na mwenyekiti wa sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais William Ruto wa Kenya, kuzungumzia hali hiyo ya mashariki mwa Kongo. Vyanzo vya habari kwenye eneo hilo vilivyonukuliwa na shirika la habari la AFP vinasema kwamba waasi wa M23 wanasonga mbele sasa na tayari wamezitoa wilaya nyingine mbili kwenye jimbo la Kivu Kusini. Jeshi la Kongo ambalo maafisa wake kadhaa wanaripotiwa kujisalimisha kwa waasi wa M23 bado halijatoa tamko lolote ile hadi sasa juu ya kusonga mbele kwa waasi hao. Baada ya siku kadhaa za makabiliano hapa na pale yaliyopoteza maisha ya zaidi ya watu 100 na wengine wanaokaribia 1000 kujeruhiwa, baadhi ya wakazi wa mji huo wa Goma wamejitokeza mitaani hivi leo kusaka huduma na bidhaa za kuweka akiba, wakiwa na wasiwasi watakayokuja hapo baadaye.
Msikilizaji, wa kuendeleza hali ilivyo mjini Goma hapo hapo, kwa siku kadha sasa kumekuwa na shida ya mawasiliano, lakini kipindi kifupi tu kilichopita nimempata Ruthi Alonga mwenzetu huyu kutoka mjini Goma. Nimemuuliza hali ikoje kwa sasa mjini hapo.
Goma ni tulivu kidogo baada ya siku 3 au 4 ya mapigano hapa mjini Goma. Tayari imetulia na kuja kwa watu wa AFC Alliance ya Kongo na M23 na wanajeshi wake kuja mjini Goma, lakini kuna sehemu, kuna kota za mbalimbali ambapo bado kunaripotiwa mlio wa risasi na ukosefu wa usalama. Ndio hali kwa ujumla ilivyo hapa mjini Goma.
Huduma za kijamii kwa mfano, mawasiliano kama hivi naona na kupata kwa shida na nyingine nyingine muhimu, vipi?
Shida bado zipo hapa mjini Goma sababu umeme hamna, na maji hamna, na hata internet kwa mawasiliano imekuwa shida sana hapa mjini Goma, na bado katika nani barabara, baadhi ya mabarabara kuna bado mili isiyokuwa na uhai bado na inakaa hapo barabarani, shughuli bado hazijaanzishwa rasmi, raia bado wanauoga, wamekaa manyumbani.
Kulikuwa na idadi kubwa ya wakimbizi wanaotoka katika maeneo mengine wanaishi hapo, wakimbizi wa ndani. Sasa hivi wako katika mazingira gani au wamekwenda wapi?
Hapa mjini Goma kulikuwa idadi ya karibu wakimbizi wa ndani milioni 4 kando ya mji wa Goma, lakini sasa hivi jinsi hali ni tulivu, baadhi yao wanaanza kuondoka makambini na kujielekeza kwenye ma village zao.
Msikilizaji, nikiwa na matumaini kwamba umeweza kulisikiliza au kumsikiliza Ruth Alonga, ingawa kumekuwa na usikilizaji usikivu duni kidogo kutokana na hali ilivyo katika eneo hilo, lakini ndio hali ya mambo na mazingira ya sasa katika mji wa Goma.
DW tunavuma kwa kishindo.